Jamani, lazima tuwe na ufahamu sahihi, tusibebe ufahamu wa wengine. Sisi ni Waislamu, tunapokuwa na matatizo yoyote lazima tujue matatizo ni lengo la kututengeneza. Allahu tabarak wa taala anatunyima ili atupe. Tunapoona kwamba tuko katika hali mbaya, tusipeleke hali mbaya, tutafute kwa nini tumekuja kwenye hali hii mbaya. Wakati wa wale wa Mongoli waliposhinda vita vile vya mwisho, wakaingia katika miji mpaka ya Iraq ile, basi yule mwanamke ambaye alitumwa na babake ambaye ndiye mfalme kwenda pale mtauni kwenda kufanya kiburi na kudhihirisha ushindi wao, binti yule wa kike wa Kimongoli alipoingia kwenye soko la Iraq akapata kuna watu wamemzunguka mzee mmoja wengi. Akauliza, nani yule? Mwanasiasa? Wataka kwanza? Hapana, si mwanasiasa. Nani yule? Akaambia yule ni mwanachuoni wa hapa Iraq. Ah, huyu ndiye mtakaye, mleteni. Ameletwa maksudi kuja kudhalilisha watu. Mtoto wa kike ametumwa na babake, yani prince huyu aje asumbue. Akaitwa shekhe, akaja mpaka pale na Waislamu wamemfuata. Akamwambia, wewe ndiye mwanachuoni hapa? Sema ndio. Nyinyi si ni waumini wa Allah, naamini kuwa mna Mola? Ndio. Si nyinyi muamini kuwa ni wapenzi wa Mungu wenu? Sema ndio. Na sisi ni makafiri eh. Anayependwa na Allah huwa mshindi au hushindwa? Akaambia hushinda. Mbona tumewashinda? Mbona leo tumewashinda? Muko chini yetu. Ina maana kwa maneno yenu Mungu wenu hawapendi. Si nyinyi mwatakidi kwamba mnapendwa na Mungu? Ndiyo. Mbona tumewashinda? Mwakubali kwamba Mungu wenu hawapendi tena? Sema hapana. Kushindwa kwetu ni dalili ya mapenzi ya Mungu wetu. Ah, nyinyi mmeshindwa alafu msema mwapendwa. Akamwambia, wewe kwenu umewahi kuona wachungaji wanaochunga ng'ombe, mbuzi, kondoo? Asema ndiyo. Wale wachungaji ambao wamebeba mbuzi wengi, viumbe gani vingine huwa wako nao wamefuatana? Sema mbwa. Kwa nini mtu achunga mbuzi abebe na mbwa? Asema wale mbwa kazi yake ni lao wale mbuzi watatawanyika waingie kwenye mapango, wale mbwa huenda wakawafukuza kuwaregesha kwenye barabara sahihi, ili wasije wakaenda wakafia huko, wakaliwa na manyoka huko, wakafanyaje. Sasa wale mbwa kazi yao ni kuwachunga mbuzi waetembee kwenye barabara sawa. Akamwambia na sisi ni kama mchungaji anavyopenda mbuzi wake, lazima mweke mbwa. Na sisi Mungu ametutolea nini wakati tumetoka kwenye mstari ili turudi katika mstari. Angalia watu walivyokuwa na imani. Sijui imeeleweka hili. Na nyinyi bwana msijidai mmetushinda, nyinyi mbwa. Allah amewaleta ili sisi tusipotee. Ametuona tumetoka kwenye mstari, ndio akatuletea nyinyi ili tuweze kutukontroli tufike kwa Allah vizuri. Kwa hivyo kwetu si ushindi, sisi tuona ni mbuzi tuliyepotea tukatumiwa mbwa kuturekebisha. Nyinyi mbwa tu. Tuko pamoja? Hii ndiyo ilivyokuwa imani ya wenzetu kwamba yale matatizo si kwamba ati kuna mtu aleta matatizo, hapana. Matatizo yakiletwa kwa mu'min ni njia ya kumpa mu'min aweze kurudi nyuma. Ni mtihani. Inna Allaha idha ahabba qauman madha ibtalahum, si ndio? Allah akiwapenda watu anafanya nini? Anawaingiza kwenye mitihani. Kwa nini awaingize kwenye mitihani?
Utakavyokuwa mkorofi, mambo yakiwa magumu utarudi kwa nani? Kwa Allah. Siku moja nilimwona mtu jambazi, halijali, jitu lajulikana, yani laweza kufanya chochote. Siku moja nikamkuta hospitali, yule bwana ni mgonjwa amelazwa. Basi salamu alaykum, la ilaha illallah, ndiye huyu. Huyu ukimwambia shekhe kumeadhiniwa, akamwambia mwambie babako, lakini hujamwambia chochote, akikuona tu la ilaha illallah, ya Latif, ndiye huyu. Sasa wakati mwingine hii ndio hali ambayo yatakikana tuwe nayo katika maisha yetu. Tunapoona mambo yamebadilika, tujiulize nafsi zetu ziko sawa? Kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi hali za watu mpaka wenyewe wabadilishe nafsi zao. Sasa wala si kwa ajili ya Allah kwamba ametuchukia, ni ataka mbaki pazuri. Sasa njia moja ya kubaki pazuri ni kuingizwa kwenye ile mitihani ili kiburi kitoke, ili jeuri ziondoke, ili ghafla iliyokuwa imekupata iondoke, urudi kukujua kwamba mimi nimeletwa, sikujileta katika ulimwengu. Lakini ulimwengu unavyowapeleka walimwengu leo, wataka watambue kwamba haya ni matatizo, global sijui nini, hii ni global nini, kila kitu global, hili ni janga la ulimwengu. Hapana, sisi twasema hii ni tanbihi kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Anataka sisi turudi pazuri, anatutakia kheri Mola wetu kule, kwamba sisi kama kwa neema hatukushtuka, basi angalau kwa matatizo huenda tukarudi nyuma.